Jumamosi njema mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu katika ya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na siku ya leo ningependa tuweze kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu kile cha Hesabu, kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 6, Hesabu sura ya 6, nitasoma ule mstari wa 24 na 25, 24 na 25. Ukiangalia katika Biblia yako inakuwa inazungumzia baraka za Haruni, baraka za Haruni. Na hapa ni Mungu anakuwa anazungumza na Musa akimwambia, mwambie Haruni pamoja na watoto wake, mwambie Haruni pamoja na watoto wake, watakapokuwa na wabariki watu wangu, hivi ndivyo watakuwa wanasema. Na hivyo nasoma Hesabu sura ya 6 mstari ule wa 24 na 25, na Biblia inasema, Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Baba, sema nasi kupitia hili neno lako, katufundishe kupitia neno lako, katukemee kupitia neno lako. Zaidi mfalme mkuu na mtakatifu, kazungumze nasi Baba, wacha hili neno likawe sehemu ya maisha yetu Jumamosi hii ya leo, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri hii ya leo, na hili neno nimelipa kichwa, Bwana akubariki na akulinde. Tunapoanza shughuli za siku Jumamosi ya leo, Bwana akubariki, Bwana akulinde. Ni Mungu anamwambia Musa, mwambie Haruni na wanawe, hivi ndivyo watakavyosema au ndivyo watakavyowabariki watu wangu wana wa Israeli. Na hivyo elewa, hizi ni baraka za kikuhani. Na pale kutokana na hizi baraka za kikuhani, nataka tujifunze mambo mawili matatu, na ndio maana nimeanza na kukutangazia Bwana akubariki na Bwana akulinde. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo Mungu mbona anachukua wakati wake kuzungumza na Musa na kumwambia hivi ndivyo watu wangu ama makuhani Haruni na watoto wake, hivi ndivyo watakavyowabariki watu. Bwana akubariki na Bwana akulinde. Hapa tunajifundisha jambo moja kwamba ni vizuri kuheshimu watu wa Mungu, ni vizuri kuheshimu waliowekwa mbele zako na Mungu kukulea kiroho. Lakini shika hili siku ya leo. Kwa nini Mungu akamfundisha akamwambia Musa mfundishe Haruni? Kwa sababu Mungu alitaka jambo moja tuelewe, kwamba baraka zinatoka kwake Mwenyezi Mungu. Mimi ninaweza nikakutamkia ndio, lakini cha msingi unafaa kushika ni kwamba Mungu ananitumia kukubariki, na hivyo Mungu ndiye anayebariki. Na hivyo huu mstari alfajiri ya leo unatukumbusha ya kwamba baraka za kweli zinatoka kwake Mwenyezi Mungu. Baraka za kweli chanzo chake ni Mungu, na ndio maana nasema baraka za Mungu hazina majuto, hazina kilio. Ndio anasema akishakubariki amekubariki. Hapana mfundisha Musa, anamwambia enda ukafundisha Haruni, ndiye kuhani. Asije watu wakaona ni kana kwamba Haruni ndiye anabariki watu. La hasha, Haruni tu anatumiwa na Mungu kunena, lakini baraka zinatoka kwa Mungu. Hilo ni jambo tunafaa kushika na tuwe makini tunapokuwa tuna interact na watumishi wa Mungu na watu wa Mungu. Watu wa Mungu wasije wakachukua sehemu ya Mungu, makuhani wasichukue sehemu ya Mungu. La hasha, baraka yeye kazi yake ni kukutamkia. Mungu ndiye anayekupa hizo baraka, na hivyo hapa tunahimizwa tutegemee Mungu katika kila sehemu ya maisha yetu. Unapoamka na kuelekea katika shughuli zako, Mtegemee Mungu, yeye ndiye atakaye kubariki. Mtumainie Mungu, mwangalie Mungu na utaona baraka zako katika maisha yako. Jambo la pili, Mungu anawaambia na Mungu akulinde. Kumaanisha ni tunajifunza nini? Kwamba ulinzi wetu unatoka kwa Mungu. Hiyo jana tuliona Daudi anasema msaada wangu watoka wapi? Natazama milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana, nguvu zangu zi katika Bwana. Na hivyo ni kumaanisha nini? Mungu ndiye mlinzi wetu, Bwana akulinde. Unakumbuka akimwambia Ibrahimu, mimi ndimi ulinzi wako, mimi ndimi ngao yako, mimi ndimi thawabu yako na ngao yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajifunza haya mambo. Baraka zinatoka kwa Mungu, jambo la kwanza, na tunafaa kutegemea Mungu kwa baraka zetu zote. Jambo la pili, ulinzi wetu unatoka kwa Mungu. Unahitaji kulindwa, unahitaji kumwamini Mungu kutoka akupe ulinzi wako. Mungu yeye anatuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatujali, Mungu anatulinda. Sasa Biblia inatuambia tumtwike fadhaa zetu, maana yeye hujishughulisha na mambo yetu. Mambo yetu mojawapo ni ulinzi wetu. Anatushughulikia, anajali kwa ajili yetu. Ndio maana angeruhusu tupotee. Alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili yule amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele, kwa sababu Mungu ndiye mlinzi wetu na yeye anatujali, yeye anatutazama. Hii miili yetu anatuangalia, kwa miili yetu anatuangalia. Je, huyu mtoto wangu amevaa, huyu mtoto wangu ako 1 2 3, anakaa vizuri kihisia? Anatujali pia. Unaweza ukamkimbilia. Unahisi kwamba uko distracted, mkimbilie Bwana, mwambie kihisia, ninahisi 1 2 3, na atakupa ulinzi. Kiroho mwambie mimi ni mdhaifu katika hili, atakulinda, atakuinua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anakuwa makini, anamwambia Musa, enda umwambie Haruni na vijana wake hivi, watakapokuwa wanatangaza baraka hizi, ndizo baraka za kuhani. Lakini lengo ni uelewe, kuhani atatangaza, lakini Mungu ndiye anayetenda. Kwa hivyo imani yetu hiyo kwa Mungu. Angalia hapa, Biblia inakuwa inasema, angalia katika jambo la tatu, uso wa Mungu unaong'aa juu yetu ni ishara ya kibali na uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa tatu, Bwana na waangazie uso wake. Nuru, uso wa Mungu unaong'aa juu yetu ni ishara ya kibali na uwepo wake. Maneno Bwana akuangazie nuru za uso wake yanaashiria kibali cha Mungu, mwongozo wake na furaha ya kuishi katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoelewa hili, tutaelewa ya kwamba Mungu anatutumia sisi kama watumishi, lakini Mungu mwenyewe ndiye anayekupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayejidhihirisha katika maisha yetu, uwepo wake. Anatuambia kwamba ninaishi ndani yenu, hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo uwepo wa Mungu, uso wa Mungu unaong'aa juu yetu ni ishara ya kibali na uwepo wake. Na hivyo unapoanza siku ukielewa hilo, hautahangaika. Utamwangalia Mungu, utamwangalia Mungu akupe kibali, akupe mwongozo. Utaangalia Mungu akupe furaha ya kuishi katika uwepo wake. Daudi akakosa na akampaka anaomba Mungu, anamwambia nirejeshe furaha ya wokovu. Maana kuishi na furaha, furaha ya kuishi katika uwepo wake ni muhimu. Jambo lingine, neema ya Mungu ni ya lazima. Maneno ya kukufadhili yanatufundisha kwamba tunahitaji daima rehema na neema ya Mungu ambazo hutolewa kwa sababu ya upendo wake. Katika haya yote tunafaa kuelewa tunahitaji daima rehema, maana sisi hukosa.
Tunahitaji kuwezeshwa na Mungu, tunahitaji neema ya Mungu kutuwezesha, ambazo hutolewa kwa sababu ya upendo wake. Uwepo wa Mungu huleta amani na ujasiri. Haya ni mambo tunajifunza kujua kwamba Mungu anatubariki, anatulinda na anatufadhili, hutuwezesha kukabiliana na changamoto za maisha kwa tumaini na uhakika. Ukijua Mungu anakulinda, ukijua Mungu anakubariki, ukijua Mungu anakufadhili, unapoamka na kuelekea katika shughuli zako za siku, utakabiliana changamoto za maisha kwa tumaini na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, maneno haya yanaweza kuwa maombi kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Baraka inaweza kutamkwa juu ya familia, marafiki na jamii kama maombi ya ulinzi, kibali na neema ya Mungu katika maisha yao, wakielewa ya kwamba Mungu atawalinda, Mungu atawabariki, Mungu atawapa kibali chake na neema yake. Na yeye ndio amesema vile, akamwambia Musa, enda waambie Haruni na watoto wake. Kwa hivyo napomalizia, shukrani ni mwitikio unaofaa. Kutambua baraka za Mungu kunapaswa kutuongoza kuishi kwa mioyo yenye shukrani, tukiheshimu Mungu kupitia mitazamo na matendo yetu. Shika hilo. Mungu akimfundisha alitaka wana wa Israeli waelewe haya mambo yote ni mimi hufanya, na hivyo pia ninahitaji mtambue ni mimi ninafanya. Na hivyo mtatambua kivipi? Kwa kumshukuru. Kutambua baraka za Mungu kunapaswa kutuongoza kuishi kwa mioyo yenye shukrani, tukiheshimu Mungu kupitia mitazamo na matendo yetu. Na hivyo huu mstari alfajiri ya leo unatufunulia shauku ya Mungu ya kutubariki sisi kama watu wake, shauku ya Mungu ya kutulinda sisi kama watu wake, shauku ya Mungu ya kutuangazia nuru ya uso wake kama watu wake, shauku ya Mungu ya kuwafadhili ama ya kutufadhili kwa neema yake kama watoto wake, kama watu wake. Na hivyo mstari unatualika kumtumaini Mungu katika uaminifu wake kwa kutujali na kuwa vyombo vya baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumbuka hili, tumtumainie Mungu katika uaminifu wake na kutujali na kuwa vyombo vya baraka kwa wengine. Angalia, kwani ndo alikuwa vyombo vya baraka kwa wengine. Hata sisi tunaweza tukafanyika vyombo vya baraka kwa wengine tukimtumainia Mungu katika uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunapoanza hii siku na kuendelea, si Bwana akulinde, si Bwana akubariki, Bwana akulinde, Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi kupitia hili neno lako. Ni asante kwa kunena nasi siku ya leo Baba, na kutukumbusha kwamba baraka na ulinzi tunaohitaji unatoka kwako. Wewe unatujali Baba, na zaidi wewe unatuangazia kutupa kibali, neema na rehema zako. Zaidi Mungu wetu, nasi tunafaa kuelewa wewe ndio unayetubariki, na zaidi tunafaa kukabiliana na changamoto za maisha tukielewa wewe ndio unayetuwezesha, na zaidi ya yote tunapaswa kukushukuru, kutambua wewe ndio umetuwezesha, na hivyo tunakushukuru na tunaishi kwa furaha. Tusaidie Baba kuanzia siku ya leo, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Pia toa sadaka zako kwa 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648.
Hadi hapo Jumatatu, mi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.